Chama cha Mapinduzi zinatekelezwa. Safari ukianza Ubungo unaenda Mwanza, ukifika Misungwi, ndugu zangu, si unakuwa umefika au hujafika? Ehe, niseme tu hivyo kwamba kazi inaendelea kwenye eneo hili. Watanzania watuvumilie na watuamini sana, tuko kwa ajili ya kutekeleza hilo. Kuhusu East Africa TV, Uviko 19 vijijini chanjo zinapatikanaje? Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu makini sana Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba inajenga mahusiano mazuri na marafiki zetu na nchi zile zinazopenda Tanzania yetu kupitia COVAX Facility kuhakikisha kwamba chanjo zinapatikana. Ile ilikuwa ni hatua ya kwanza. Elimu ilianza kutolewa mapema sana tangu ilipozinduliwa chanjo hiyo na Mheshimiwa Rais Julai 28 mwaka huu 2021. Makatibu wakuu wamefanya kazi kubwa sana ya kutengeneza mpango wa kwanza wa uchanjaji wananchi ulioanza Agosti mpaka kuelekea Septemba, Oktoba tulipopokea Johnson Johnson. Hivi sasa wamekwenda kwenye mpango wa pili unaitwa Accelerated Plan 2. Kulikuwa Accelerated Plan 1 ikamalizia Johnson Johnson, Accelerated Plan 2, tumeingia kwenye Sinopharm. Ni hivi, chanjo hizi zipo kwenye vituo 6800 na kitu, kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri. Huko mifumo ya maeneo husika ndio inahusika kuelimisha na kuhamasisha wananchi. Hizi fedha za Uviko zilizokuja hizi za IMF kuhusu uhamasishaji tunazipeleka huko huko kupitia mikoa, kupitia halmashauri. Watumie wananchi wao na watu wao maarufu kama force ya county fulani, wakae vikao, wajitathmini, wajue tunahamasishanaje ili tuweze kuzitumia hizo chanjo. Kwa hiyo chanjo vijijini zipo kwenye mazahanati, mifumo ya uhamasishaji iko huko huko, hela tunapeleka huko huko. Sisi tunapeleka tu wataalamu wa kwenda kuelimisha, waimbe nyimbo za Kilugha, wacheze ngoma, waweze kuchanja. Na grafu imeongezeka kwa kutumia approach hiyo mara 10 zaidi ya approach tuliyoitumia centrally. Kwamba tunaenda kuongea tu kwenye vyombo vya habari hivi vikubwa, ndio wanaona wale wale ambao na jana waliona. Wenzetu wa vijijini na wale wazee na wale wamama wenye watoto wachanga wasioweza kuwaacha peke yao walikuwa wanakosa hii huduma. Kwa hiyo tukaona tuzipeleke huko huko hizi chanjo zikae huko huko, mifumo yao ifanye kazi, na imeonyesha msukumo mkubwa na mwamko mkubwa wa uchanjaji zaidi ya mara 10. Sinopharm tu imekuja juzi hapa, ina kama wiki tatu tayari tumeshafikia 14%, leo tunafika 15%. Kwa hiyo wananchi wajitokeze, waende kwenye zahanati zao, lakini tunatumia outreach. Outreach ni huduma za mkoba, kwamba sasa baada ya kukaa kwenye zahanati kule kuna wazee, kuna vikundi vya wafugaji, wachimba madini, watumishi wetu mmekuwa mnaona wanabeba mkoba, elimu mbele, chanjo hii hapa kwa hiari ndugu, bila malipo, chanja. Limeleta ufanisi mkubwa sana, na ndio maana kwenye hotuba yangu nimesema hivi, tukiwapelekea madaraka wananchi huko huko wanaweza kujiratibu wao na kuweza kufanya mambo makubwa ambayo yameifikisha nchi yetu na sekta ya afya. Leo miaka imeongezeka ya kuishi kutoka 36 mpaka miaka 66. Lakini chanjo zinakosekana hizi za kawaida, zingine ukiacha ya Uviko. Huo ni uzembe wa mtu mmoja mmoja.